Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kwa siku kadhaa sasa zimechukua sura mpya, ambapo maji ya mvua hizo yanayotuama katika sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam yamesababisha ushawishi wa wakazi wa jiji kuanza kutumia kwa shughuli mbalimbali bila kuwa na uhakika wa usalama wa maji hayo. Kurasa imeshuhudia maji hayo yakiwa yametuama katika sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na barabara zilizo katika matengenezo na viwanja vya mpira, huku waendesha pikipiki wakioshea pikipiki zao pamoja na watoto waliokuwa wakichezea maji.
Mimi nafasi hii nazungumzia, naona kama maji ni vizuri zaidi Mungu jinsi alivyotuletea maji, na sisi tukayaona haya maji, tukaona hapa hapa ndio sema kuuzia mapikipiki yetu.
Mvua imetupa faida na imetuharibia. Imetupa faida na hapo imetuharibia. Umeona?
Umeokoa shilingi ngapi? Umeokoa shilingi ngapi kwenye kuosha bodaboda mwenyewe?
Hapo 2500, 2000.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa kuwaficha watoto wasio na uwezo wa kuona kumekuwa kikwazo kwa watoto hao kupata haki ya kusoma katika shule maalum za wasioona za serikali zilizopo nchini na hivyo kuathiri maendeleo ya kielimu kwa watoto hao. Akiongea hii leo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya maendeleo ya watu wasioona Tanzania TINB katika maadhimisho ya siku ya maandishi ya nukta nundu, Bwana James Shimwenye amesema watu wachache wanapata fursa hiyo ya kusoma kutokana na shule chache zilizopo na umbali wa shule hizo. Bwana Shimwenye amesema serikali inafanya juhudi za kutatua changamoto zilizopo, hivyo wazazi na walezi wa watoto wahakikisha wanawapeleka katika shule zilizopo nchini kwa wakati mara muhula wa masomo unapoanza.
Kitakwimu ni watu wachache sana wasioona wanaopata fursa za kupata elimu kutokana na shule chache zilizopo, na shule zilizopo pia ziko mbali ya mazingira ya wanakoishi wale watoto, kwa sababu utakuta kwa mfano kwenye mkoa mmoja unakuta kuna shule moja. Kwa hiyo inabidi watoto wote katika ule mkoa wasioona wapelekwe kwenye ile shule, na zile shule unakuta zinachukua watoto wachache 20, 25, 30. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni wasiona wachache sana ambao wanaweza kupata fursa ya elimu kwa mwaka.
Changamoto katika maandishi ya nukta nundu ni nyingi, kwa sababu ni maandishi ambayo yanakwenda yakibadilika mara kwa mara kutokana na vifupi na mikato yake. Kwa hiyo ili kuijua ina maana urudi tena kusoma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kiwanda cha kuchapishia vitabu vyenyewe vya nukta nundu hapa nchini ni kimoja tu ambacho hakitoshelezi kwa namna yoyote ile, ambapo tulipaswa walau labda kila kanda ingekuwa na kiwanda chake ingesaidia. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani majarida, magazeti na vipeperushi mbalimbali vinavyokuwa vinatupita kutokana na uhaba wa mitambo yenyewe ya kuchapishia nukta nundu. Hali kadhalika na changamoto nyingine nyingine ambazo zinatukabili sisi watu wasioona kama vile utembeaji. Bwana, tulihitaji maandishi ya nukta nundu katika alama mbalimbali, katika majengo, katika vivuko vya barabara na vitu kama hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha NCCR Mageuzi leo kimempokea mwanachama mpya aliyejiunga na chama hicho, Bwana Deogratias Kisandu aliyekuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Tanga kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha. Bwana Kisandu amepokelewa na kupewa kadi ya wanachama leo na naibu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Bwana Sungura, huku Bwana Kisandu akieleza kuwa amejiunga na chama hicho ili kupata fursa ya kugombea urais, kwani Chadema ilimnyima fursa hiyo.
Natangaza sasa rasmi kuwa kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2013 nimeokoka. Kwa maana ya kwamba ninajiunga rasmi na chama cha NCCR Mageuzi kwa sababu kuna utu, kuna demokrasia. Na nitaendelea na dhamira yangu ya kutaka urais nikiwa ndani ya NCCR Mageuzi, kuliko huko ambako haki na ukweli hautakiwi. Nilikuwa mwanachama na kiongozi wa Chadema katika nafasi za katibu wa wilaya ya Lushoto wa chama. Vile vile cheo cha juu ni katibu wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha mkoa wa Tanga.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.